Nataka niruhusu maswali 10. Swali bovu litapata jibu bovu. Swali la akili litapata jibu la akili. Namkumbuka profesa wangu mmoja aliniambia, on every dubious question must attract a dubious answer. Kwamba swali la kipumbavu litaleta jibu la kipumbavu na swali la kisomi litaleta jibu la kisomi. Simaanishi na kutisha kuogopa na kutisha kuuliza swali, lakini naruhusu maswali 10 nitajibu instantly, baadaye nitawaruhusu muondoke. Karibu. Unasema wewe ni unatokea wapi na swali lako ni lipi? Kama hakuna swali, ndiyo, karibu.
Gwajima, naitwa Msuya, natokea gazeti la Raia Mwema.
Msuya, unatokea gazeti la Raia Mwema. Karibu.
Swali langu la kwanza nilikuwa nataka kufahamu kwa maelezo yako uliyozungumza hapa, umeonyesha kwamba baada ya kusikia kauli ya spika ulikiri kwamba huyu ni spika unayemjua. Sasa baadaye anasema aliomba msamaha na yeye amekubadilisha. Sasa Tanzania kuelewa katika upande, sababu kama yale yote ongea uliyaelewa, yeye kuomba msamaha na maana yale yameshakuwa ni sio ya kweli, na mwanzo ulikuwa unaona ya kweli, na kwa vigezo gani ulitumia kwamba ukaona ni kweli? Swali la kwanza.
Ukiuliza swali moja na kujibu itakuwa rahisi. Nilimwambia this is Ndugai I know. Hilo neno lina mambo mengi sana. This is Ndugai I know. Umeelewa eh? Hicho ndicho nilichosema. This is Ndugai I know. I know. Si ndio maana yake? I know kuna mambo mengi sana. I know can be negative or positive. Usichukue positive tu. Karibu swali lingine.
Sasa this is the guy I know.
This is Ndugai I know.
Sasa kwa sababu umeamua kujitokeza katika wabunge wa bunge hili kuelezea hii kadhia, hebu waambie Watanzania Ndugai unayemjua ni yupi?
Si wakati wake sasa hivi nimesimama hapa kuja kuelezea kazi aliyofanya Mama Samia Suluhu Hassan ya kuleta 1.3 trillion mkopo wa masharti nafuu, asibezwe na mtu yeyote. That's why I'm here. Mwingine hapo nyuma,
Kwa hiyo
wewe ndio umesema, lakini mimi nilisema this is Ndugai I know. Swali lingine.
Mimi nilikuwa nataka kufahamu kutokana na mkopo wa trilioni 1.3 wananchi wako wa jimbo la Kawe wamefaidika vipi?
Huyu mtu ameuliza swali material sana. Amesema kutokana na mkopo wa 1.3 trillion wananchi wa Kawe wamenufaikaje? Kwanza mimi nilifurahi distribution ya mama. Mkopo ule serikali ilisuggest namna ya mgawano, na namna ya mgawano ule ukapelekwa kwenye kamati ya bajeti ya bunge. Kamati ya bajeti ya bunge ikajadili na ikapitisha huo mgawanyo. It was very smart. It is for the first time that we took the money and the distribution was very smart. Na kingine, mama alivyotafasiri mkopo ametafasiri vizuri. Anasema kama ni mkopo wa COVID basi tujenge mashule, kuwe na madarasa mengi, ili ikitokea social distancing wanafunzi wakiwa na madarasa mengi wanaweza kupata social distancing. Cha pili, tujenge mahospitali ili panapotokea COVID watu watibiwe. Cha nne, tununue vifaa tiba inapotokea wagonjwa hao wakatibiwe. Kwa hiyo difference ya tafasiri yake ya mkopo ilikuwa nzuri, tofauti na nchi zingine ambazo wananunua mkopo maski zote. Lakini this person, kwa maana ya rais, tafasiri yake ya mkopo uende wapi imeleta mantiki sana kwa mkopo na kwa watu. Kwa hiyo Kawe tumejenga mashule, madarasa ya kutosha mengi mengi hujawahi kuona kuliko wakati wowote. Kwa hiyo this is why I say ni vibaya kubeza hiyo 1.3 trillion ambayo imepitishwa na bunge la Mheshimiwa Ndugai. Mtu wa tano
Mimi naitwa Alpha Wao, natokea TBC.
unaitwa
Naitwa Alpha Wao, natokea TBC.
Alpha wao, unatokea TBC. Karibu swali.
Kwa kuwa Mheshimiwa Job Ndugai ameomba msamaha na nyinyi viongozi wa dini mmekuwa mkituhubiria juu ya msamaha, huoni ni nafasi yako kumwombea pia msamaha na akasamehewa?
Swali lako ni kwamba kwa kuwa Job Ndugai ameomba msamaha na mimi ni kiongozi wa dini ambaye msamaha ndiko unaishi, kwa nini sasa si wajibu wangu kumwombea msamaha Job Ndugai? Nataka nikufundishe kanuni ya msamaha. Ukimsamehe mtu sio lazima muwe wote tena. Mnaweza kusameheana na mkasema tumesameheana ili tusiumizane, tusiwe pamoja.
Na hiyo ndiyo nashauri, msamaha ule umepokelewa na hisi, lakini namshauri asiwe pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan. Swali la nane,
Na mimi naitwa Ahmad Saleh
la sita, bado sita tu, sawa. Hata ukisema la pili mimi najibu yote. Ndio la sita kaka.
Mimi natokea Macho Media Online TV.
Unatokea Machomita Online TV, karibu.
Macho Media Online TV. Macho Media.
Macho Media.
Yes, eyes.
Macho Media Online TV, karibu swali.
Naam, swali langu kwamba nilikuwa nataka nijue kuna uhusiano wote katika kazi yako ya utumishi na kile kinachoendelea, kwa sababu na wewe pia ulipewa suspension kufika kule bungeni.
Kwanza ni noti. Hakuna uhusiano kati ya mimi kuzuiwa kwenda bungeni na Job Ndugai kumsemesha Mheshimiwa Rais asiyofaa, kwa sababu mimi sijamtuma. Unaelewa eh? Hakuna uhusiano. You cannot connect the two. Kwa hiyo it is not related. Mwingine wa saba sasa. Wa saba pale ndio.
Mheshimiwa Gwajima, mimi nilikuwa sijamaliza swali langu ukanikatisha. Swali langu lingine ni kwamba haya yote yanayosemekana nyuma ya pazia kwa habari ambazo ziko chini chini, kulikuwa kuna kitu kinaitwa Sukuma Gang, na wewe ikisemekana ni mmojawapo wa hiyo kampeni ya kumharibia rais 2025.
Ndio. Ndio. Ndio.
Labda unaweza kuthibitisha Tanzania ni namna gani unahusika na hiyo kampeni kama ndugu anavyohusisha?
Ameuliza kwamba kulikuwa na Sukuma Gang ambayo kazi yake ni kumharibia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na unaniambia kwamba na wewe unasemwa ndiyo kiongozi wa Sukuma Gang. Sasa ndio nina prove sasa kwamba mimi sio kiongozi wa Sukuma Gang. Ndio maana namtetea Mheshimiwa Rais. Nimekuthibitishia sasa. Mwingine wa tisa.
Rais Mheshimiwa Job Ndugai atakuwa ametumwa na mtu.
Ongea kwa sauti brother.
Rais Mheshimiwa Job Ndugai atakuwa ametumwa na mtu kumsema rais vibaya.
Swali lako, je, unahisi Mheshimiwa Ndugai atakuwa ametumwa na mtu kumsema rais vibaya? Yale maneno ya Mheshimiwa Job Ndugai ya kusema hivi 2025 hata kama mkileta mwingine sawa. Yale maneno yananipa mawazo kwamba kunaweza kuwa na watu wengine nyuma ambao lengo lao ni kumweaken, kumfanya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu awe dhaifu, ashindwe kuperform ili wa take advantage. Mimi nafikiri hivyo, ni hisia zangu. Swali la mwisho alafu tunaondoka. Sawa.
Mheshimiwa, naitwa Peter Edson, natoka Mwananchi.
Peter Edson kutoka Mwananchi, karibu.
Naomba kufahamu kwa sasa katika ulimwengu wa roho unamuonaje Mama Samia? Lakini pili, Rais Ndugai, Spika Ndugai asipojiuzuru wewe utafanya nini?
Swali la ndugu yangu kutoka Mwananchi, katika ulimwengu wa roho na muonaje Mama Samia? Siko kwenye ulimwengu wa roho leo. Leo niko kwenye ulimwengu wa wanahabari. Ninamuona kama mama aliye perform vizuri na anataka kuhujumiwa na baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Swali lingine, Job asipojiuzuru haiko kwenye mamlaka yangu. Mamlaka yangu mimi ni kwamba nashauri, kumekuwa na ukungu mkubwa, it is too foggy. Akienda bungeni, sisi wabunge tutashangaa, umemsema vibaya mwenyekiti wetu. Wabunge watagawanyika, watakuwa wanamzodoa, na ili amalize kwa heshima bila fedheha. Hii ndiyo window opportunity Mungu kamfungulia. Nawashukuruni sana wanahabari, karibuni tena siku ya jambo lingine. Asanteni sana.